Ya Mayele ni kufuru. Mashabiki na wapenzi wa Yanga wamekaa mkao wa kula kusikilizia hatima ya striker mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu uliopita na kombe la shirikisho barani Afrika Fiston Mayele, ambaye inaelezwa leo anatarajiwa kukutana tena na mabosi wa Yanga katika kukata mzizi wa fitna. Mayele alifunga mabao 17 na kuwa mchezaji bora wa ligi kuu huku akifunga mabao 14 yakiwemo 7 ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Yanga ilifika fainali, mbali na mengine 7 aliyotupiga kwenye mechi za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa sikia, kama kuna kitu kinawapasua vichwa mabosi wa Yanga ni ofa ya striker huyo zilizopo mezani mwao, na kwamba wiki hii inayoanza leo anaweza kuuzwa nje ya nchi kutokana na ofa hizo nono zinazowatoa udenda mabosi hao. Kwenye meza ya mabosi wa Yanga kuna ofa za fedha nyingi tatu, lakini kubwa ambayo imeshtua ni ile ya Pyramids ya Misri na nyingine kutoka Saudi Arabia zinazowapa ugumu mabosi wa Yanga kumbakiza kikosini mshambuliaji huyo. Iko hivi, ingawa mabosi wa Yanga wamekuwa wakifanya siri kubwa, lakini uhakika ni kwamba klabu hiyo imepokea ofa ya kufuru zikiwemo ofa ya dola 600,000 zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400, huku vurugu za kugombea kusaini zikiendelea kwa kasi kutoka kwa timu mbalimbali, hatua inayoongeza presha kubwa kwa mabosi wa klabu. Yanga inataka kumbakisha Mayele, lakini ofa hizo zinaleta ugumu licha ya mshambuliaji huyo aliyewekea fedha ndefu na klabu, huku akikomalia kutaka aachwe akatafute changamoto mahala pengine baada ya misimu miwili Jangwani. Endapo Mayele mwenye umri wa miaka 29 atasimamia msimamo wake wa kuondoka Yanga, anaweza kujikuta atavuna mshahara wa dola 700,000 na dola 75,000 kwa mwezi, zaidi ya shilingi milioni 83, hatua itakayomweka katika ugumu kukubali kusalia klabuni hiyo licha ya mapenzi yake mbele ya timu hiyo ya Yanga. Kwa mwaka mmoja tu, iwapo atakubaliana na ofa hiyo, itamfanya Fiston Mayele avune jumla ya dola 900,000 zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 100, kiasi ambacho kinampasua kichwa Mayele, akiomba mabosi wa Yanga kumkubalia ofa hizo ili kama mambo yasipoenda sivyo huko atakapoenda basi arudi nchini. Na nukuu, Mayele anaona sasa umri wake huu ni bora kuchukua fedha hizo ili atengeneze maisha yake, kwani hiki ndicho kipindi cha kupata fedha hizo. Anajua Yanga wanampenda na ana furaha kuwa nao, ila ni muhimu kuangalia maisha ya baadaye, alisema mmoja wa mabosi wa Yanga na kuongeza, ofa zimekuwa nyingi sana na zinaendelea kumiminika, hasa baada ya kuwa katika kinyang'anyiro cha kuwania mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza kwa ndani. Hivyo presha ya kuondoka kwetu ni kubwa na lolote linaweza kutokea wiki hii. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba mabosi wa klabu hiyo wanaweza kutoa msimamo wiki hii juu ya ofa ipi wataichukua baada ya kuzungumza na klabu kadhaa ambazo zimefika mezani kwao. Yanga pia kwa akili nyingine imeshaanza mchakato wa siri wa kutafuta mshambuliaji mwingine, ikiwa ni maandalizi iwapo mkongomani huyo ataondoka klabuni hapo. Mayele katika miaka miwili aliyokaa Yanga amefanikiwa kufunga jumla mabao 33 kwa misimu miwili ya ligi ya ndani, akiibuka mfungaji bora msimu huu, mbali na mabao mengine kwenye ngao ya jamii, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika. Katika hatua nyingine, kocha mkuu mpya wa Yanga Miguel Angel Gamondi ameanza kupitia mafaili ya wachezaji wa timu hiyo kabla ya kuanza kufanya maamuzi, ikiwa ni saa chache tangu atue nchini na kukutana na viongozi wa klabu hiyo.